Ruka hapa moja kwa moja kwenye kanisa letu na baba yetu mchungaji na askofu Mwaisabila Mwanjelwa hapa, na nitumie fursa hii kuwaalika hasa wale ambao mtakuwepo hapa jijini Mbeya. Basi kuanzia siku ya Alhamis, kongamano hili litaendelea hapa lenye nguvu za Mungu kabisa mpaka siku ya Jumapili. Kwa hiyo wewe ambaye unatufuata kwa njia hiyo ya mtandao na uko hapa mjini Mbeya, tungetamani uje hapa ili tuonane moja kwa moja, ama Waswahili wanasema live, ingekusaidia sana. Najua unatufuata, ndio, Mungu akubariki, lakini nakualika njoo tu. Kanisa letu ni kubwa kama linavyofahamika, nafikiri ndio kanisa kubwa kuliko yote hapa Mbeya kwa sasa, na litakutosha hata tukija wote Mbeya nzima litatosha. Kwa hiyo karibuni sana na Mungu awabariki. Na kwa maana hiyo basi kipindi chetu cha kesho kitachukua sehemu ya haya ambayo tutakuwa tunajifunza hapa, na Mungu awabariki sana. Sasa moja kwa moja tujielekeze kwenye ujumbe wetu wa kuandaa semina yetu ambayo tutaanza hapa siku ya Alhamis, ambayo Mungu amemtayarisha mtumishi. Na mimi kama nilivyosema, wajibu wangu ni sauti ya mtu anayelia nyikani, itengenezeni njia ya mwalimu ajaye, nyosha mapito yake ili yeye apite mahali palipowekwa sawasawa. Sema amina. Na nitakuomba uende nami kwa umakini kwa sababu ya aina ya ujumbe ambao nitakuwa nao kwenye hii siku ya leo na nafikiri na ya Alhamisi. Uende nami ili unielewe vizuri. Ujumbe ambao unahitaji watu ambao wamepevuka kidogo. Haleluya. Na usipokuwa makini unaweza ukajichanganya. Kwa hiyo nakusihi uende nami. Mama amekwisha kuomba, sasa twende moja kwa moja kwenye kichwa chetu cha somo kinachosema maana ya Pasaka. Maana ya Pasaka. Kwa nini wachungaji na viongozi wote wa dini wanahimiza sana watu kujihusisha na sikukuu za Pasaka? Sijui kama ni betri ama no. Na kwa nini? Huko tutaenda. Lakini kwanza tunapopata msisitizo kama ambavyo mchungaji msaidizi, katibu na viongozi wote wameendelea kusisitiza kwamba mwaka huu hakikisha unakuwa sehemu ya Pasaka itakayofanyika hapa Gilgali Mwanjelwa. Na inawezekana na wewe ambaye unatutazama kanisani kwako, hili tunaita ni juma la mateso. Inawezekana mnaendelea na hizo taratibu, lakini ni vizuri kwanza tujiulize na kupata tafsiri iliyo kamilifu juu ya maana ya hili neno, ya hili neno Pasaka. Haleluya. Pasaka kwa Kiingereza wanasema Passover, sio? Ama kwa Kiswahili kama tungekuwa tunafanya Kiswahili basi maana yake kupita juu. Sema kupita juu.
Kupita juu.
Sasa hizo ni tafsiri za kimaandishi. Tafsiri za kimaandishi. Lakini iko tafsiri ya kipragmatic ambayo imo ndani ya neno Pasaka ama pita juu. Haleluya. Kuna tafsiri ambayo iko ndani kabisa kuliko hiyo ambayo pengine mimi na wewe tunaijua ya kwamba Easter, wakaleta neno lingine Easter. Sitaenda kwenye Easter, hatuna wakati. Nibaki hapa kwenye Pasaka. Niachane na neno la Easter kwa sababu nalo lina tafsiri zake. Niende tu kwenye Pasaka. Sasa Pasaka inaanzia, na mimi nitajitahidi nifanye uchanganuzi wa neno Pasaka kwa muktadha miwili. Muktadha wa kwanza itakuwa ni Pasaka katika Agano la Kale, na baadaye tutaangalia Pasaka katika Agano Jipya, na watu waseme amen. Sasa katika kuangalia tafsiri ya neno Pasaka, kama nilivyosema, katika Agano la Kale Pasaka inaanza kutokea kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12. Ile yote pale, hatutasoma yote, ila wewe kaisome yote. Ndipo mahali ambapo pana officiate neno Pasaka, panatengeneza neno Pasaka. Aha. Kwa hiyo kumbe hapo tunaiona maana ya kwanza ya neno Pasaka. Maana ya kwanza ya neno Pasaka maana yake kutoka. Haleluya. Andika tu utaelewa. Maana ya kwanza ya neno Pasaka maana yake ni kutoka. Unasema yani Pasaka ni kutoka? Ndio. Pasaka maana yake ni kutoka. Haleluya. Kwa nini kutoka? Kwa nini unasema mwalimu inakuaje? Unaleta ufunuo mpya. Kwa nini unasema Pasaka maana yake kutoka? Ndio. Kwani Pasaka ilitengenezwa ili nini kitokee? Pasaka ilitengenezwa ili Waisraeli watoke utumwani waende kwenye nchi ya ahadi. Ndio lilianzia hapo neno Pasaka. Sema amen. Kwa hiyo maana ya Pasaka ni kutoka. Hey, unasema sasa, kwa hiyo kwetu sisi ni hivyo hivyo. Kwetu sisi maana ya Pasaka ni hiyo hiyo. Ya kwanza kabisa ni kutoka. Kutoka kwenye nini? Kwenye utumwa wa dhambi. Kutoka kwenye nini? Kwenye umaskini. Kutoka kwenye nini? Kwenye magonjwa. Kutoka kwenye nini? Kwenye kuonewa. Kutoka kwenye nini? Kwenye kukataliwa. Kutoka kwenye nini? Kwenye kudharauliwa. Kutoka kwenye nini? Kutoka kuwa chini kupandishwa juu. Ndio tafsiri ya kwanza ya neno Pasaka, na watu waseme amen. Kwa hiyo unapoambiwa hakikisha unakuwa sehemu ya Pasaka, tafsiri yake unaambiwa hakikisha unakuwepo kwenye kutoka. Hakikisha unajishughulisha na kutoka. Kama ukiamua kubaki hapo, baki. Lakini Pasaka maana yake ondoka hapo ulipo, nenda mahali pa ahadi. Sema amen. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza. Wacha haya mambo ya pita juu, tutaiona kwa nini pita juu. Haleluya. Umeanza kuiona hiyo tafsiri. Nafikiri ulikuwa haujawahi kuifikiri. Ndio maana nilikwambia naomba utembee na mimi kwa muda huo tu, maana nitaweka kitu ambacho huenda kichwani mwako hakijawahi kuwepo, ambacho kinahitaji akili kidogo iongezeke. Haleluya. Maana wengi tunaifikiri Pasaka tu kwenye aina fulani ya vitu. Wiki hii pamoja na walimu wengine utajifunza ukubwa wa sikukuu ya Pasaka ili uelewe na kwa nini Mungu alisema mtaendelea kuitunza na kuiheshimu mpaka vizazi vyenu vyote. Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu anajua kupitia Pasaka watu watahama kutoka aina fulani ya maisha wataingia aina nyingine. Alijua kwa sababu ya Pasaka watu watawekwa mbali na kuonewa. Haleluya. Haleluya. Waisraeli hawa kwa nini wanaiheshimu sana Pasaka? Mzee ameenda huko anajua. Kwa nini wanaiheshimu? Wanaiheshimu kwa sababu wanajua changamoto walizozipitia wakiwa utumwani. Wanaelewa. Unajua huo wakati mwingine najiuliza maswali.
Ukienda miji kama ya Jerusalem, kama mzee alivyofika kwenye zile pyramids, ni mawe makubwa makubwa yamejengwa kwenda juu. Na katika kipindi hicho hakukuwa na forklift, hizi winch hazikuwepo. Unaanza kujiuliza, haya mawe haya, hizi pyramid zilibebwa bebwa vipi mpaka zikawekwa pale? Hapo ndio unaweza kuona mateso na machungu ambayo Wayahudi walipitia. Kwa hiyo kwao unapozungumza neno Pasaka lina maana kubwa mno, maana ndiyo hatua ya kwanza kabisa kabla hata hawajaanza kusafiri jangwani, ilitakiwa Pasaka ifanyike. Haleluya! Kwetu sisi, kabla hujaanza kujivunia matendo makuu ya Mungu kwenye wokovu, kinachotangulia kabla ya wokovu ni Pasaka. Ni Pasaka. Kabla hujaanza kusema namshukuru Bwana amenijalia mke, amenijalia mume, amenijalia watoto, kilichotangulia mbele yako ni Pasaka. Angalia Pasaka ilivyo na heshima kubwa, kwa sababu ni Pasaka ndio ilikutoa kwenye utumwa wa ubachela ikakuleta kwenye maisha ya uweza, sio? Ni Pasaka. Kwa nini nasema ni Pasaka? Tutaangalia wakati tunaangalia Pasaka kwenye Agano Jipya. Nasema Pasaka kwa sababu maandiko yanasema nasi tulihesabiwa kuwa kondoo wa kuuawa. Maana yake kama Pasaka asingetokea, wote hapa tusingelikuwa, sio? Maana tulishahesabiwa kwamba lazima tuuawe. Ikatakiwa atokee Pasaka mmoja tu afanywe dhabihu. Nataka kwenda mbele sasa ya somo. Kwa hiyo kila unachokiona kwenye maisha yako ya wokovu, kilichotangulia mbele yake ni Pasaka. Kwa hiyo ikiwa kwenye juma la Pasaka wewe unashughulika na mambo yako, una dharau ya kiwango cha juu kwa damu ya mwana kondoo.
Amina.
Unaidharau mno. Narudia, ikiwa unakuwa na shughuli zako kwenye juma la mateso na hauheshimu, ujue kwamba lile neno linalosema, je, haikumpasa adhabu iliyo kubwa mtu aliyeidharau damu ya Masihi na kuihesabu kuwa si kitu? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa? Haijampasa adhabu iliyo kubwa? Maana yeye alifanyika Pasaka, ndio mimi na wewe tukatokea tukaokoka. Sasa akasema yeye, hata Yesu mwenyewe alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alafu mimi na wewe tukapuuza. Mchungaji ametangaza kutakuwa na semina. Kwanza sisi tuna neema kweli, makanisa yote fuatilieni mitandaoni, walishaanza last week. Wengine wana semina siku 21, wengine sijui siku 48. Kwani uongo? Hamuzioni huko? Sisi tumepewa siku 4, 5, 4. Only 4. 4 tu. Lakini bado utakuta mtu kwa sababu hajui Pasaka ni nini, anaichukua kama sherehe tu zingine. Pasaka sio kama sherehe zingine zingine. Acha mawazo hayo. Pasaka tofauti na sherehe zingine zingine. Pasaka sio birthday ya Yesu. Afadhali hata uachane na birthday kabisa, lakini sio Pasaka. Pasaka ndio mwanzo wa hivi mimi na wewe tulivyo, ni Pasaka.
Amina.
Pasaka, watu waseme amina. Kwa hiyo maana ya kwanza ni hiyo. Pasaka maana yake kutoka. Wewe unajua ulikokuwa. Kila mtu hapa angesema afafanue Mungu alikomtoa, yani angesema afafanue ulikotoka. Wewe mwenyewe unajua. Leo mida ya saa 4 hivi nilikuwa nafuata mahubiri ya mama mmoja mkubwa sana anaitwa Joyce Meyer. Namfahamu Joyce Meyer? Alikuwa na kipindi leo saa 4 asubuhi. Kwa hiyo nikawa nafuata kwa sababu niliwaambia hapa, ili uwe mhubiri mzuri lazima ujifunze kusikiliza na wengine. Usijiamini mwenyewe. Na maisha.
Tunakaa chini, wanaanza kutoa maelezo, tunawasikiliza. Niko namsikiza Joyce Meyer. Akasema moja kati ya makosa makubwa ambayo watu wanayafanya duniani ni kuto kutumia nafasi ama kutenga muda wa kujikumbusha mahali walikotokea. Wakati mwingine ndio maana tunamdharau Mungu, kwa sababu hatutengi muda wa kujikumbusha mahali Mungu alikotutoa. Tunajihesabia haki kana kwamba tulikuwa hivi hivi. Hatukuwa hivi hivi, haukuwa hivyo hivyo. Haukuwa hivyo hivyo, sikuwa hivi hivi.
Amina.
Kuna mahali nilikuwa hovyo kabisa. Yawezekana na wewe ulikuwa hovyo.
Kweli.
Nakumbuka na mzee Potashi, hovyo hovyo. Inawezekana nilikuwa mgonjwa kabisa, alafu Mungu aliniokoa. Sasa kwa sababu hatuna muda, hatutengi muda kujikumbusha tulikotoka, tunadhani sisi ni sawa kabisa. Yesu akasema lazima mfanye ukumbusho wa kazi niliyoifanya mimi kuwakomboa. Lazima, sio lazima.
Amina.
Mtafanya hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Anasema hii ni damu yangu ya agano, sio inayomwagika kwa ajili yenu, sio kwa ajili yake, kwa ajili yetu, ili iwe ondoleo la dhambi. Na huu ni mwili wangu utakaopondwa pondwa vipande, utakaochubuliwa kwa kiwango cha juu. Sio kwa sababu Yesu ametenda dhambi, sio kwa sababu Yesu amekosea, ila kwa sababu amejifanya Pasaka ili watu wengine wavuke ng'ambo.
Amina.
Na Yesu akasema sasa msije mkathubutu kuacha kukumbuka. Haleluya. Jamani, Mungu atusaidie sana. Kumbuka ulikotoka. Ndio Mungu alichokuwa anakifundisha hapo. Msije mkaacha kujikumbusha jinsi nilivyookoa. Si mkaacha. Wengine walikuwa walevi, kila akipata hela zinaisha tu, hata hana chochote cha msingi anachofanya. Wengine walikuwa wana pepo. Tutasema mangapi? Wewe mwenyewe si unajielewa. Wanyakyusa ndio wana msemo mbaya, siupendi kabisa. Wana msemo wao Wanyakyusa sema mwali bana umwe huo. Msemo mbaya kabisa huo, haufai. Wanyakyusa hao. Yaani wanakuangalia toka chini mpaka juu, mama kama. Kutoka kwenye kutokuwa watu, Pasaka akajitoa, akatuchukua, akatuleta tukawa watu. Sasa hivi tunasimama mbele za watu hata wakubwa, unatembea, unaishi maisha mazuri, halafu leo unapuuzia Pasaka. Maandiko yanasema utaistahili adhabu iliyo kubwa mno, maana unaihesabu damu ya agano aliyoimwaga Yesu kuwa si kitu cha kudhaminiwa. Na watu waseme Bwana atusaidie.
Bwana atusaidie.
Hiyo ilikuwa ni maana ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Lakini maana nyingine, maana ya pili kwenye Agano la Kale, niko kwenye Agano la Kale. Maana ya Pasaka kwenye Agano la Kale, maana ya pili. Maana ya pili ya neno Pasaka ni kutiwa alama. Andika wewe unayeandika, wewe unayetufuata, wewe unaandika hapo, sababu huwezi kukumbuka mambo yote. Weka mahali, andika. Hata kama utaipata record kwa njia ya video, okay, it's fine, lakini unaweza ukakosa wakati mwingine umeme, kaandika mahali ukajikumbusha. Maana ya pili ya neno Pasaka ni kutiwa alama. Haleluya. Jamani, kwa maana ya Agano la Kale, wakati tunajadili neno hili Pasaka, mwinjilisti, tumesema kwanza ilikuwa ni tafsiri ya kwanza.
Ili tufanyeje jamani? Tuondoke zetu, si ndio? Hapo sasa anza kuelewa kwenye Agano Jipya Pasaka maana yake ni nini? Kama hii huku ilikuwa wanafanya maandalizi ya kutoka kwenye Agano Jipya, usiende, nitakupeleka peleka kesho kutwa. Sema amen. Alama, kutiwa alama ndio tafsiri ya pili. Lakini mimi nikaona tukienda tu kutiwa alama haitatusaidia. Nikasema hivi, kutiwa alama ya usalama ndio tafsiri ya neno Pasaka. Jamani, alama si ni alama tu? Si ni zote si ni alama? Hata waendesha magari kuna alama za barabarani. Tena wakati tunasoma miaka ya 93 ile, hapo wanasema tulikuwa tunajifunza driving. Wanasema kuna alama za marufuku, kuna alama za tahadhari, sijui kuna alama za onyo. Zote hizo ni alama za barabarani. Sasa Pasaka tafsiri yake ni kutiwa alama ya usalama. Yaani kwamba mtu akiiona ile alama kwako asikudhuru. Ndio tafsiri ya neno Pasaka. Haleluya. Maandiko yanasema nasi tulitiwa muhuri kwa Roho wake. Yaani tuliwekewa alama kupitia Pasaka. Hawa waandae Pasaka. Alafu kwenye hiyo Pasaka watafanya mambo yafuatayo. Watakwenda kwenye familia ambayo ina wengi wengi, ina kahera hera, wakanunue kondoo asiyezidi mwaka mmoja, mdogo kabisa, wamchinje. Na Mungu Bwana anawataka watu wote. Angeweka kondoo peke yake, wengine wangesema basi tunabaki utumwani. Hatuna kondoo. Akasema watakaoshindwa kondoo wakachukue hua wawili. Sasa nikisema hua wengine hawaelewi. Hua ni njiwa. Wakachukue njiwa wawili na nyie chinjeni kulingana na uwezo wa kila mtu. Ndipo huku Paulo anasema Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wake, kwa sababu ndicho alicho. Na Mungu akafanya hivyo hivyo. Nyie wenye uwezo kondoo chinja, nyie ambao hamna njiwa chinjeni. Sema amen. Akawapa kanuni, akasema mtakachokifanya mkishamchinja msitoe chochote, tieni kwenye moto. Haleluya. Usifanyeje? Usitoe chochote, tia kwenye moto. Angalia Pasaka inavyokuja tofauti na kanuni za Torati. Kwenye Torati inataka ukichinja utoe matumbo, sio? Torati. Hapa Mungu anasema Musa, hakuna muda wa kutoa matumbo. Muda haupo, ni wakati wa kuondoka. Hakuna kusubiri. Mkishachinja tupa kwenye moto. Ikishaiva kuleni hali mmesimama. Mmejifunga kila kitu, mko sawa. Kwa sababu mkimaliza kula kinachofuata ni hiyo. Ilikuwa ya kwanza. Ya pili akasema ile damu itakayotoka shingoni ya Pasaka hiyo ichukueni, itieni kwenye milango yenu, kwenye zile, siku hizi nikisema na hawataelewa, kwenye frame. Hayo ndio mtaelewa wote. Kwenye frame hizo hizo chukueni damu, pakeni kwenye mwimo, sawa, ule unaokata hivi, na kwenye hizi paka damu. Damu ni ya nini? Ili malaika wa kuangamiza atakapopita kuwakung'uta hawa wa Misri hao, akiiona ile alama kwenye hiyo nyumba hataingia. Pasaka ni alama ya usalama. Sema amen. Yaani damu ile ya Pasaka tulishawekewa kwenye vipaji vya nyuso zetu, tulishawekewa kwenye miili yetu. Shetani anapotembea, shetani anayedhuru anapotembea, akiiona ile, hana nguvu tena,
Amina.
hana uwezo tena. Ndio maana yeye mwenyewe ambaye ndio Pasaka wa Agano Jipya alisema, nalimuona shetani Sema amen.
Amen.
Unaanza kuelewa maana ya Pasaka wewe?
Amina.
Sio sherehe tu. Pasaka ndio alama inayokufanya wewe uwe salama. Ndio inayokufanya usiku unatembea, ghafla unakuta vinyweleo vimesimama. Kwani haiwatokeagi nyinyi? Mzee Mfikemo siku moja akaniambia, wewe dogo, hizo ndio tunaitaga machale. Sio machale. Wakristo hatuna machale, tuna alama ya usalama kutokana na Pasaka. Ndio maana mnaweza mkasimama wote stendi hivi wote, lakini sisi kwa sababu tuna alama ya usalama ya Pasaka wetu, gari likaja huenda lina siti kabisa, lakini alama ndani inakwambia usiingie, usiende huko. Watu wakaangalia wao wakaingia, halafu wewe hapa sema amen.
Amen.
Unayo alama. Hawa waliwekewa alama kwenye nyumba zao, na wote mnajua kilichofuata. Wote mnajua. Ilipofika asubuhi, maandiko yanasema kuanzia kwa Farao, ingekuwa Tanzania ningesema kuanzia kwa Samia kuna kilio, kwa Majaliwa kuna kilio, kwa Mwigulu Nchemba wanalia, kwa Sheponda wanalia, sijui kwa nani ya Bakari bin Zuberi wanalia, lakini wakiangalia kwa Wayahudi hakuna anayelia.
Amina.
Kwa nini hawalii? Kwa sababu Pasaka alitolewa, wakawekewa alama ya usalama.
Amina.
Hapa niseme jambo. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu yoyote kama baba mchungaji na wengine hapa, ukiona anapitia changamoto usije ukafikiria ameanguka. Sio kwamba Mungu hangeweza kuizuia. Ukiona imetokea ujue ameruhusu. Ujue ameruhusu. Ujue ameiruhusu.
Amina.
Akiamua kuizuia anazuia. Sema amen. Na mara nyingi Mungu alivyo, nimtolee mfano Mama Masumi. Mama Masumi, unaweza ukakuta Mungu alikuwa ajabu. Inawezekana unaweza kukuta usiku walitakiwa wakuue, sawa? Na utakiwa uawe kabisa. Lakini Mungu anakuzuia wewe ufe. Ila unaamka asubuhi unakuta mbuzi yako imekufa. Ile ni ishara, Mungu anakupa ishara kwamba mwanangu, hapa walikuwa wanataka roho yako, lakini nikawazuia lakini ili na wewe uelewe vita uliokuwa nayo, nikawaachilia kwenye mbuzi. Watu oh, kama umeokoka mbona mbuzi yako imekufa? Wewe ulitaka afe nani? Mtu. Ile ni ishara ambayo Mungu anaitoa ili ujue ukubwa wa tatizo lililokuwa linakufuata. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati mwingine unaweza kuibiwa nyumbani. Sasa Mungu alikuwa wapi? Tulia. Ndio maana maandiko yanasema ukipata mema shukuru, ukipata mabaya tafakari. Kwa nini Mungu ameruhusu? Ukijipa muda wa kutafakari, Bwana atakupa majibu. Atakuonesha picha halisi ya kile ambacho kilikuwa kinakufuata. Hapo utaanza, basi Mungu nisamehe, kama ndio hivi, bora wameiba TV. Bora kabisa. Bora wameiba TV. Lakini kwa sababu hujajipa muda, unalaani, unalalamika. Sema amina.
Amen.
Pasaka ni alama ya kuwa salama. Jamani, tuko salama kwa sababu ya Pasaka. Mimi nimesimama hapa ni kwa sababu ya Pasaka.
Amina.
Vinginevyo haiwezekani. Hata wewe unajua kwamba haingewezekana, lakini yuko aliyetolewa Pasaka. Anasema mwenyewe aliutoa udhaifu wetu, aliuchukua.
Maeneo ambayo mimi nilikuwa dhaifu, yeye amechukua. Maeneo ambayo wewe ulikuwa dhaifu, yeye amechukua. Ndio maana unasimama hata sasa. Pamoja na kupitia hayo umesimama. Kwa nini? Kwa sababu Pasaka wetu alichukua udhaifu, aliondoka nao, akagongomewa nao hapo. Sema amen. La mwisho tutakuwa tumemaliza. Hey. Hallelujah.
Amen.
La mwisho kwa Agano la Kale, Pasaka maana yake ni dhabihu itolewayo kwa ajili ya shukurani au kumbukumbu ya tendo la ukombozi. Dhabihu hii tutaenda kuikuta kwenye Agano Jipya. Tafsiri nyingine ya Pasaka ni dhabihu itolewayo kwa ajili ya shukurani au kumbukumbu ya tendo kuu la Mungu kukutoa kwenye umaskini, kwenye ugonjwa, kwenye dhambi, kwenye mauti, kwenye hizo shida zote. Sasa unapokaa na kukumbuka kwamba Mungu alinitendea haya, unatoa dhabihu inayoitwa Pasaka. Unasema ni kweli, ndio. Ukiondoka kwenye kitabu cha Kutoka, hiki kitabu cha Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Joshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili. So, hapo unaanza kuona wana wa Israeli kila wakienda umbali fulani wanafanya Pasaka, wanaleta dhabihu za kuchinja, wanafanya Pasaka. Na walikuwa wakiacha kufanya hivyo, mkono wa Mungu unaondoka kwao kabisa. Nimesema leo tunajenga msingi, ningekupa miandiko hata 150 yapo nayo kibao. Sasa labda kwa mfano tu, ili tuseme ni story, fungua Kumbukumbu la Torati 16:1. 16:1, kama yupo aliyepata haraka haraka nimalize tuombe. Hakuna.
Utunze mwezi wa Abibu.
Soma vizuri bwana.
Utunze mwezi wa Abibu, ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako.
Ehe. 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 Utunze mwezi wa Abibu. Kwa kule mwezi wa Abibu ni mwezi wa pili. Kwa huku kwetu kwa kalenda za kawaida hizi za Anno Domini, Abibu ni mwezi wa 4 au wa 5. Kwa kalenda ya Kiyahudi Abibu ni mwezi wa pili. Ndio mwezi ambao Mungu aliwatoa kutoka utumwani Misri, anawaleta wapi? Kanaani. Sasa hapa Kumbukumbu la Torati, Mungu anaagiza itunzeni ile siku ile ile niliyowatoa, leteni dhabihu, chinjeni Pasaka. Jamani, unajua labda muelewe, sadaka ya Pasaka ni lazima hiyo ya kuchinja. Kuna tofauti kati ya sacrifice na offering. Kuna tofauti kati ya dhabihu na sadaka. Sadaka, hela ni sadaka, nguo sadaka, maiki sadaka, maua aliyetoa sadaka, maspika haya kama amesema mchungaji watu watanunua sadaka. Lakini dhabihu ni jambo jingine, kwa sababu ni lazima iwe ni burning, lazima iwe inayoteketezeka. Si Fafanui leo kuteketezeka maana yake nini? Kuna kazi hapo kidogo. Lakini ninachotaka kukisema kwa kanisa la Mungu, mimi na nyinyi, ni muhimu kukumbuka kuleta sadaka ya dhabihu ya Pasaka kwa ajili ya kukumbuka Mungu aliko tutoa.
Amen.
Hawa walikuwa wakiacha kufanya hivyo, mkono wa Mungu unaondoka kwao. Soma lingine, Yusufu naelewa. Hata Biblia hana. Mwingine alifungulie Mambo ya Nyakati wa Pili napomaliza 30. Hiyo Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili 30 mstari wa 5. Halafu anaweza kuruka akasome na mstari wa 15. Nyakati wa Pili 30:5. Soma.
Basi wakafanya amri kupiga mbiu kati ya Israeli yote toka Beersheba mpaka Dani, ya kwamba watu waje wakamfanyie Pasaka Bwana Mungu wa Israeli huko Yerusalemu, maana tangu siku nyingi hawakuifanya kama vile ilivyoandikwa.
Rudia.
Basi wakafanya amri kupiga mbiu kati ya Israeli yote toka Beersheba mpaka Dani, ya kwamba watu waje wamfanyie Pasaka Bwana Mungu wa Israeli huko Yerusalemu, maana tangu siku nyingi hawakuifanya kama vile ilivyoandikwa.
Ruka nenda mstari wa 15.
Mstari wa 15 tunasoma.
Ndio.
Kisha wakaichinja Pasaka siku ya 14 ya mwezi wa pili, nao makuhani na Walawi wakatahayarika, wakajitakasa, wakaleta sadaka za kuteketezwa nyumbani mwa Bwana.
Rudia, kisha wakafanyaje?
Kisha wakaichinja Pasaka siku ya
Kisha wakaichinja Pasaka
14 ya mwezi wa pili.
siku ya 14 ya mwezi wa Abibu.
Nao makuhani na Walawi wakatahayarika, wakajitakasa, wakaleta sadaka za kuteketezwa nyumbani mwa Bwana.
Nao makuhani walipoona kinachotokea, ile sadaka moshi unapanda, mioyo yao ikazima, wakajua sasa Bwana amerudi tena. Pale tumeona walikuwa hawajafanya hivyo muda mrefu, sio? Baadaye sasa maandiko yanasema kisha wakachinja Pasaka. Watu wasema amina.
Amen.
Heshimu Pasaka, acha mchezo.
Amina.
Pasaka ni sadaka ya kuteketeza. Kwenye Agano Jipya ndio kuna hatari, tutaiona Alhamisi mwinjilisti. Huko kutahitaji akili kweli. Ni sadaka, tunaleta dhabihu za kuteketezwa mbele za Bwana. Tunamwambia Bwana asante kwa sababu ya wokovu, asante kwa sababu ulituchagua.
Amina.
Maandiko yanasema sio sisi zawadi tuliyomchagua Bwana, ila ni yeye ndio aliyetuchagua sisi, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ambapo humo tunalia Aba, yani Baba.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Ndio pale maandiko yanaendelea kusema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe watoto wake, na ndivyo tulivyo. Lakini kabla hatujaitwa watoto wake, Pasaka alichinjwa. Pasaka alichinjwa. Alipochinjwa, anasema akamletea Bwana taifa kubwa. Pasaka. Ukipuuza Pasaka, umepuuza wokovu wako. Nisikufiche. Ukidharau Pasaka, umedharau maisha yako ya rohoni yote totally. Hakuna, kama nitafafanua kwenye Agano Jipya, hakuna maisha yoyote yanayozaliwa kiroho nje ya Pasaka. Hayapo.
Amina.
Hayapo. Narudia, hakuna maisha yoyote ya kiroho yanayozaliwa bila Pasaka. Bwana Fanyeje? Ya Kutoka. Mungu aliwaambia 12 Kutoka. Asome mwenye kuelewa vizuri hapa, alafu tunasimama. Kutoka 12 mstari wa kwanza.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia,
Bwana akanena na Musa na Haruni Misri kule akawaambia,
mwezi huu utakuwa mwezi wa miezi, utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
mwezi huu naenda kuanzisha jambo jingine kwenu.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Ndio maana Wayahudi wana mwaka wao tofauti na sisi, ilianzia hapo. Twende.
Semeni na mkutano wote wa Israeli
Semeni na mkutano wote wa Gilgali Mwanjelwa, Israeli hawako sasa hivi.
mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao,
Mkawaambie tarehe 17 ya mwezi huu kila mtu hapa Mwanjelwa hapa atatafuta sadaka kulingana na familia yake. Endelea.
mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja.
Kama wa nyumba moja ina kanguvu nguvu, mwanakondoo.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya
Kama hiyo familia wako wachache, ni Chaula tu na mke wake na tutoto tuwili, hawawezi kumaliza kondoo nzima, wajichange na mama mzama, maana ndio jirani yake. Watafanya ibada hiyo kwa pamoja siku hiyo.
kwa kadri ya ulaji wa kila mtu.
Kwa kadiri ya mnavyokula, maana unaweza ukawa huko mmoja ukamaliza kondoo. Mungu aliweka utaratibu, ufanye kwa kadri unavyokula. Ni maandiko, sio mimi. Endelea.
Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
Hivi ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwenye ile nyama ile.
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila,
Huyo mwanakondoo awe asiye na dhambi, sio yule anayepanda panda tujike. Tutaikuta Agano Jipya.
mume wa mwaka mmoja,
Awe ni kana mwaka mmoja.
atamtwaa katika kondoo au katika mbuzi,
Mumtwae kwenye kondoo au hata mbuzi.
nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule.
Umtayarishe sadaka hiyo, uiandae, usikurupuke tu hapo hapo. Sasa jamani, leo ndio dhabihu yetu. Na shilingi ngapi hapa? Umtayarishe siku 10 kabla.
Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Na wote kila mmoja tarehe 17 atamchinja Pasaka wake. Utanielewa?
Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo.
Sawa. Na sisi tarehe 17 kwenye sadaka yetu ya dhabihu ya Pasaka tutakapokuwa tunaitoa, tutachukua sehemu ya matamshi, tutajiwekea alama kwamba kutokana na dhabihu hii hakuna mtu atanigusa, hakuna pepo atanigusa, hakuna nguvu ya kushindwa itasimama, hakuna uchawi utachezea biashara, hakuna uchawi utaloga watoto. Utaitamkia sadaka hiyo ya dhabihu, utajiwekea alama kwa hiyo sadaka. Amekaa kwani tumemaliza?
Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni,
Hiyo sadaka hiyo siku hiyo hiyo itatolewa, siku hiyo hiyo na itaisha.
imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Sawa. Na mboga hizi zungwe. Twende.
Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini,
Usilete kasadaka kabichi kabichi akaeleweki, ambapo hakana msimamo vizuri. Ndio tafsiri hayo maneno.
bali imeokwa motoni.
Yaani ulete sadaka nzuri inayonukia, ile ambayo ulete vyote, kichwa, miguu na nyama za ndani, yani utumbo, filigisi na vyote, mapupu na kila kitu. Leta tarehe 17.
Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi.
Kwenye hiyo dhabihu uliyomwandalia Bwana usibakize ukaanza kusema, ai, sasa mtoto kesho ada, ai, ngoja nitoe kwa 10 hapa. Usichukue, kwa sababu ukifanya hivyo alama yako haitafanya kazi. Unanielewa? Alama yako ya usalama haitakuwepo, maana Katika yaliyo ya Bwana uliomwekea, mkumbuke Anania na Safira kilichomkuta. Endelea.
Bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Choma.
Mstari wa 11, tena mtamla hivi:
Maandalizi sasa ya kutoka. Hapo tunaita maandalizi. Haya, tunafanyeje?
mtakuwa mmefunga viuno vyenu,
Funga viuno vyako vizuri.
mmevaa viatu vyenu miguuni,
Umevaa imani yako vizuri.
na fimbo zenu mikononi mwenu,
Na umeshika jina la Bwana kama fimbo yako mkononi.
nanyi mtamla kwa haraka.
Alafu tunakula, tunatoa haraka, tunakula haraka maana tunataka kuondoka.
Ni Pasaka ya Bwana.
Hiyo ndiyo Pasaka ya Bwana. Sema amina. Yaani wewe Mama Robert, swala la kutoka fanya haraka. Ukizubaazubaa hivi watakuvutia nyuma. Ukifika muda wa kutoka, yani ikifika Pasaka changamka ili tutoke. Haleluya. Jamani, wangapi mnajiandaa kutoka? Hata mimi najiandaa kutoka. Tunataka Pasaka ya mwaka huu kama mchungaji alivyotangaza ije na matokeo chanya. Sema amen. Kila mtu utoke. Mwambie mwenzako toka wewe. Toka hapo ulipo. Toka hapo, sio mahali pako. Unapang'ang'ania nini? Pasaka ameisha kuja. Sasa fanya haraka utoke. Haleluya.
Amina.
Tunamshukuru Pasaka wetu eti.
Amen.
Ndio anayetupa mafunuo, anayetuwezesha kwa kutumiminia neema inayozidi, ili kwamba yale tunayoyasema yalifae kabisa, yamchukue mtu kutoka hatua moja kwenda nyingine, na wala si kwa maana nyingine yoyote.
Amina. Amina.
Kwa hiyo ninakuomba wiki hii toa sadaka. Simaanishi hela sijui nini, toa sadaka ya kuwekwa hapa. Toa sadaka. Toa dhabihu ya Pasaka. Achilia mambo mengine, jaribu. Maandiko yanasema mkanijaribu sasa kwa njia hii. Tukamjaribu Mungu kwa njia ya Pasaka. Tuone kama ataacha kutusaidia, tuone kama hatajitokeza. Hawa walipofanya hivyo, tungekuwa na muda. Walipofanya hivyo tumewaambia, ilipofika asubuhi wakashangaa kote watu wanalia, kasoro kwenye nyumba za Wanagilgali.
Amina.
Kama sasa hivi, kama tukitii na kunyenyekea na kuifuata Pasaka vizuri, wananchi watalalamika mafuta yamepanda, lakini Wanagilgali wataprevail, watakuwa wanaenda tu. Watu watasema biashara haziendi, lakini wewe zitakwenda. Watu watasema hakuna kinachoendelea Tanzania, wewe utamwona Mungu kwenye kazi yako. Watu watasema hakuna chochote sasa hivi, uchumi umesimama, wewe utaongeza nyumba nyingine na nyingine. Watu watasema hapa tuhame twende Zambia kwa kina Fiske, wewe utasema hapana, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa maana yuko mkono wangu wa kuume nisitikisike. Kwa hiyo nafsi yangu itashangilia na roho yangu itakubali uzima wa Bwana na Mwokozi wangu. Kwa nini? Kwa sababu Pasaka wetu ameisha